Atakayetupa sisi furaha. Amini ninachokwambia, hao wanaowaita wazee watawafanya wao watambalie mchanga, watambalie ukuta, watambalie chochote kile, lakini mimi nakwambia na ninarudia tena kusema, sibadilishi kauli yangu. Tarehe 8 watapigwa goli 8. Tarehe 8 wataingia kwenye vazi walilojiandalia wao sanda, na wazikanalo siku ya tarehe 8 wataelewa nini maana ya sanda. Sanda inatumika wapi? Itakwenda kuwaonyesha kwamba sanda inatumika wapi. Tutawazika ndani ya vazi lao la sanda siku ya tarehe 8. Usiogope kuja, njoo, lakini kama unajua wewe ni Kolo Sanda FC, usije kama una matatizo, kama una pressure, kama una matatizo yoyote, make sure kwamba unakuja na dawa mkononi, vinginevyo unaweza ukaleta usumbufu. Na tunawaomba TFF, andaeni ambulance za kutosha. Kuna watu tuna uhakika hawana muunganiko wa timu, wanakocha mgeni, wanakwenda kupata matatizo siku ya tarehe 8. Atafia mtu uwanjani au atabebwa kwenye ambulance atakwenda hospitali.
Bwana Kizinda, nataka kuniambia kwamba sanda iliyoandaliwa kwa ajili yao na sio nyinyi hapa.
Sanda imeandaliwa kwa ajili yao wao, kwa sababu wao wamejitengeneza mazingira ya kuivaa mapema. Kwa hiyo tutawazika nayo. Hamna shaka, no doubt. Mimi ninacheza timu na timu kubwa. Nimecheza na Mjerumani, nimeonyesha performance kubwa. Yes, nimecheza na wale na Galaxy. Galaxy sio timu ndogo. Galaxy amemfunga Mamelodi. Galaxy amemfunga Orlando Pirates kama sisahau. Yes, na kwenda kucheza na Kaizer Chiefs. Umeona ni kiasi gani mpaka sasa hivi sold out. Uwanja umejaa, unataka tiketi hakuna. Angalia ni kiasi gani wenzetu wameendelea. Unajaa uwanja kabla ya siku 2 mbele ya mechi. Umeona bwana, utafanya nini na uwanja umejaa? Kwa hiyo ni kiasi gani tunakwenda kukutana na watu ambao wana kiwango kikubwa sana. Sisi hatuchezi mechi za watu ambao wana vitambi. Ligi daraja la pili unacheza nao unajifunza nini? Kuna kitu cha kujifunza? Alafu unasema kwamba uko pre-season, tunamaliza pesa tu za taasisi basi. Ya, bora wangekaa tu hapa hapa Bunju basi. Wakawa wanapiga piga vyuma wanafanya jifanyaje? Kwa sababu Bunju kule hakuna sehemu ya gym. Kuna gym wanatoa wapi? Na moja kati ya umaskini waliokuwa nao ni kuona kwamba gym iko wapi? Gym iko Gymkhana, wanaenda kufanya gym Gymkhana, alafu mazoezi wanaenda kufanya Bunju. Huo ni umaskini. Lakini angalia Dar es Salaam Young Africans. Gym kila kitu kiko Avic Town. Mchezaji akitoka hapo anakwenda huko, ana sehemu yake ya kufanyia ibada, sehemu nzuri tu. Umeelewa bana? Akimaliza hapa anakwenda kufanya ibada, akitoka hapa anafanya hivi. Kwa unaona ni kiasi gani klabu imekuwa ni kubwa, kubwa zaidi. Ndio maana ya kuwa klabu ya wananchi sisi hawa.
Kizinda, kesho rasmi naenda kucheza Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs, miongoni mwa timu ambayo inakuja kuwa ni ngumu yenyewe, kwa sababu ukiangalia kwa sasa iko chini ya kocha ambaye aliweza kuwatumikia nyinyi msimu mmoja mpaka 2021 mpaka 2023, Nasreddine Nabi, na ndio sasa anaenda kuongoza katika kikosi cha Kaizer Chiefs, huku nyinyi mkiwa na Miguel Gamondi.
Yes. Yeah.
Mmejiandaaje, mmejipangaje, ama mechi unaweza kuionaje siku ya kesho?
Kwanza mimi nasema ni dabi ya wenye vipara, dabi ya vipara. Usikose kuangalia dabi ya vipara. Miguel Gamondi, master kabisa huyo hapa. Mimi nasema ni bora kuliko Nasir bin Nabi. Sina maana kwamba Nabi ni mbaya na ni mzuri, lakini kwa Miguel Gamondi, Gamondi yuko juu zaidi kuliko yeye. Kwa nini? Namba za Gamondi zinambeba. Kwanza ni mtu ambaye amekuja kupandisha mnara Tanzania. Tanzania tulikuwa hatuna minara ya 4G, 5G, 3G mpaka ngapi ngapi huko juu, tulikuwa hatuna. Kwa hiyo amekuja kuonyesha kitu cha tofauti. Nabi alikuwa anatupa goli 2, 1, 2, 1, 3, umeelewa bana, kishinda sana 4. Lakini Master Gamondi amekuja kutupa kitu kingine tofauti. Katupandishia mnara. Kwa hiyo mimi nasema ni dabi ya vipara na ni dabi ambayo tunakwenda kuongeza kikombe kingine. Tunakwenda kulijaza kabati la Jangwani kwa kupitia kikombe cha nje ya nchi, sisi tunakiita Toyota. Tunachukua kombe hilo hapo. Na wote mnaofuatilia mpira, acheni shughuli zenu. Kesho saa 10 tukutane kuiangalia Dar es Salaam African huku mkiombea dua. Hata wewe Kolo, kaa kwenye kiti ukae uangalie mpira, hata usipotuombea dua, dua yako hatuitaki, kausha, angalau uone jinsi tunavyoshinda, wewe umeumie. Yes.
Tarehe 4 mwezi Agosti au mwezi wa 8, mmejipangaje kuelekea siku hiyo?
Ah bwana, tumejipanga. Sababu Dar es Salaam Young Africans, watoto wa injinia kwanza wa makumbusho. Tunatoka hapa na gari 7.
Yaani sawa.
Gari 7 kama tulivyopiga goli 7 tunakwenda nazo kwa Mkapa. Zinajaa makumbusho yote tahamia Lupaso. Ya tunakwenda kufanya sherehe kubwa sana. Ya tunakwenda kuwaona watu ambao ni watu kweli. Vyuma huko kuna Duke Abuya unamuona akifanya yake. Clatous Chota Chama ambaye sasa hivi tayari karudi kwenye ubora wake kutokana na kwamba alikuwa hana matunzo, sasa hivi kawa mpya kabisa, sio mbovu, sio nini, miguu imenyoka vizuri, safi tu. Atakwenda kuwavuruga vuruga hapo. Eh bwana, kwa Mkapa. Tulikuwa tunamsajili miaka yote anacheza kwao, sasa tumemsajili yuko kwetu.
Minong'ono mengi ni kuhusiana na Jean Baleke, na kwamba ni kweli hamjiamini kwa utambulisho wake ama ni maana mpaka leo hamjaweza kumtambulisha rasmi katika kikosi cha
Kwanza usiseme Jean Baleke, yule sio Jean Baleke, yule anaitwa Jumanne Baleke. Jean Baleke alikuwa kwa Makolo, alafu yule alikuwa mweusi. Umeelewa bwana?
Jumanne Baleke ni mchezaji wa kwetu sisi, umeelewa bwana, na ni handsome boy kuliko mwanaume yoyote, umeelewa bwana. Oya, hatari. Yule wa kwao anafanana na wa kwetu, lakini wa kwetu sisi kidogo ngali ngali, sio mweusi kama wa kwao. Umemuona? Ni mchezaji ambaye unamuona kabisa anafurahi. Umeona bwana, ana afya njema kuwatumikia wananchi na nilivyosikia za chini, atafanya kitu kibaya huyo. Hey, yale magoli yake ya kichwa kama kapiga na mguu, tutakwenda kuyashuhudia tarehe 8.
Okay, malizia kwamba Jumatatu tunaenda kuangusha wana Mbeya. Maliza jezi zenu ambazo mmejiandaje, zenu mmejiandaaje na mnahisi kabisa jezi zenu zitakuwa za aina gani ambazo zitakuwa zina quality kiasi gani?
Sheria Ngoi, mimi Kizinga napendaga kumuita Papa Sheria Ngoi. Papa Sheria ya Ngoi hajawahi kutuangusha sisi kwenye jezi. Ni kiboko, na ndio maana amekuwa darasa kwa watu wengine mpaka wameamua kutafuta watu ambao na wao ni madesigner. Umeona kabisa mwenye sanda yake kaamua kutafuta designer aliye design kutengeneza sanda. Kwa hiyo ni kiasi gani amekuwa darasa kwa watu wengine, hajawahi kutuangusha. Naamini zitakuwa jezi kali, zitakuwa jezi bora. Mwananchi popote ulipo, wewe ambaye uko tayari kuvaa uzi wa kutokea, kaa tayari kupokea jezi yako, weka mkwanja wako vizuri. Ni Jumatatu tunakwenda kupendeza wote wa Tanzania, wote mnaotaka kupendeza na mnaotaka kuwa na mtoko, tunakwenda kupendeza siku ya Jumatatu.